Neto. Mbona unaweka tatu?
Sini hat-trick.
Imejaa.
Zimejaa.
Ongeza ya Estevao. Nani amebaki sasa?
Ni Mamadou Sarr.
Ya Mamadou Sarr.
Si ni defender wa clean sheet.
Wa clean sheet.
Eh.
Ongeza ya Mamadou Sarr. Bwana, kupigwa labda ngeta. Kupigwa labda ngeta. Zimejaa ngapi? Zimejaa ngapi? Pedro Neto anafunga kwa kujibamba. Anafunga for fun. Ni moja, mbili, tatu. Estevao anamaliza kazi. Alafu Mamadou Sarr amesema kufungwa, labda tufungwe na mahakama. Labda tufungwe na mahakama, lakini mabao haziwezi pita mahali yako. Haziwezi pita mahali yako. Hii kikombe tuletewe mapema. Juzi kupigwa hapa kwa FA. Bwana, labda ngeta bwana.
Watu wa FA mkuwe serious bana. Watu wa FA mkuwe serious. Nani anapanga hizi fixtures? Nani anapanga hizi fixtures? Kama hakuna timu tuambie. Kama hakuna timu tuambie, si tuende hapo quarter final tungoje timu zingine zipigane huko. Tungoje timu zingine ziuane. Kuna timu gani hapa? Hull City ni timu gani? Hull City ni timu gani? Timu ya Delap. Delap anaua hii timu. Delap anaua hii timu peke yake. Sasa sisi ni ubaya. Si timu ni mbaya bana. Sisi ni world champions. World champions for a reason. Sisi ni wabaya. Ati Hull City ipige Chelsea. Uko hapo tu na kichwa yako kubwa unafikiria Hull City itapiga Chelsea. Tupigwe na nani? Sasa hii timu bana kupigwa. Labda tupigwe kimunju. Labda tupigwe kimunju.
Full time FA, Hull City 0, Chelsea 4. Lakini Chelsea acha ipatane na mnyonge wa hizo ligi za huko mbali. Inapiganga inanyorosha vile inataka. Lakini acha ikamatwe na timu hapa England, hapa Premier League. Sunderland inawapiga. Arsenal home and away haitaki kuwahurumia. Alafu Manchester United ikishika Chelsea inawapiga. Chelsea labda ipige hizo timu za na huko nje. Na ndio maana wanaendanga sijui wanapiga nani, unapata wamerudi na kikombe hapo England. Alafu wanaanza kusema they have won it all. Ni timu zipi hizi Chelsea inapiganga? Ai, enyewe acha tu ninyamaze juu timu yangu ilitolewa kitambo, lakini mbona sisi tupewe Brighton first game? Nyi wengine sijui mnapewa Exeter, sijui Hull City, sijui nini. Man U tunaletewa Brighton game ya kwanza. Ai, that was so unfair.
Will you be my Valentine? Is a yes or no answer.
Kijana tarumbeta.
Hey.
Maua ni ya nini?
Hizi tumetoka kupea Hull City maua ya Valentine. Wewe hujui leo ni 14 February. Hull City washapata maua ya Valentine. Hapo hakuna team. Hapo hakukuwa na team. Hata inafaa tuwaongeze. Hii ni kama ni kidogo. Ile bouquet ya pesa ni pesa ngapi? Ile bouquet inachorwa manoti ni how much? Tupatie Hull City kama zawadi ya Valentine. Juu wao kutupiga, labda atupigie story. Au labda atupigie story. Yaani coach ni wao, Delap ni wao, uwanja ni wao, mipira ni yao, lakini bado wamepigwa Valentine Day. Will you be my Valentine? Is a yes or no answer.
Lakini kusema kweli Chelsea ni wakali. Chelsea mandugu wangu wa London, watu ni wabaya bwana. Hao ni masumu. Ingekuwa Man U wangepigwa na Hull City. Lakini Chelsea wamejituma. Wako away hata Stamford Bridge, wamepiga timu 4-0. Haya hapana bwana. Yaani mandugu wangu Chelsea, vunjeni ndoa yenu ile na Man U, mvunje hiyo ndoa. Man U wanawadanganya wako wa FA Cup wako. Vunjeni ndoa kabisa totally. Kujeni mshikane ndugu yenu Arsenal, tupatane finali, ndio tujue msema ukweli ni nani. Aya hapana bwana, lakini Chelsea ni mwati. Hull City mnapiga bao 4. Bao 4 na hii Hull City ingeshika Man U ingepiga Man U 2-0. Si uongo. Chelsea vunjeni ndoa yenu na Man U wanawadanganya. Carrick ball hawezi. Rosenior ako sawa. Tuacha tukubali, lakini Chelsea imecheza game nzuri. Haina haja ya chuki. Lakini sasa shida tu mtajibamba tu hivyo, lakini kombe ni Arsenal.
Ni mojawapo wachezaji ambao ukitazama wanavyogeuza maguu kushoto kulia unavutiwa tu, yani kipaji zaidi ya kipaji, kipaji cha kuisakata kandanda chenye mvuto na mnato. Namzungumzia si mwingine bali ni mchezaji wa Chelsea Pedro Lomba Neto almaarufu Pedro Neto, kijana aliozaliwa mwaka 2000 mwezi wa tatu kwa maana ya Machi tarehe 9, eneo la Portugali katika kijiji fulani kinaitwa Viana do Castelo. Pedro Neto alianza kuisakata kandanda mwaka 2008 hadi 2010 katika kikosi fulani kinaitwa Vianense. Akaingia 2010 hadi 2013 katika kikosi kingine kinaitwa Jogo. Kisha 2013 akaingia katika kikosi cha Braga, alafu 2016 baada alisakata kandanda kikosini Braga.
Kikosi cha Wolverhampton Wanderers aliingia huko mwaka 2019 alikopiga miaka takriban 5 mtawalia hadi 2024, alafu baadaye akasajiliwa na kikosi kizima cha mwana Blues, mwana Chelsea, the World Champions. Hiyo ni tarehe 11 Agosti 2024 kwa kima cha zaidi ya euro milioni 51.3. Baadaye alianza kama mchezaji wa akiba mechi ambayo Chelsea walipoteza dhidi ya mwana Manchester City, lakini tarehe 24 alifunga bao lake la kwanza Septemba dhidi ya kikosi kinaitwa Barrow katika mkondo wa tatu.
Mafans wa Manchester United wanasema hizi vikombe zenu hazibambi kwa sababu hawako. Maoni yako kuhusu hiyo?
Haiwezi bamba kama hawako. Haiwezi, haiwezi. Na pia sisi hatubambiki vile wanacheza Sunday to Sunday. Hatubambiki. So hakuna mtu anabambika. Tukae tu hivyo tusibambike sote, tuone vile season inaenda.
Unataka warudi?
Mimi ningependa warudi by the way. Tumenyane vizuri tuone hiyo ball yao sahihi.
Yes.
Yes.
Sawa sawa, asante sana.
Sasa Neto, ulikuwa wapi wakati tulikuwa tunakuhitaji? Kwa nini Rosenior uliacha Neto nje? Kwa nini? Ai, tulikuwa tunamuitaka sana. Hizi hat-trick tulikuwa tunazitaka hizo magita. Hizo time ndo tulikuwa tunataka hizi mabao. Lakini akakuwa nje. Sisi Chelsea United tukadhalilika. Tukapigwa na timu ndogo. Neto wewe ni mkali kabisa. Sijaiona player mkali kama umetoka na hat-trick. Anaitwa Neto. Pedro Neto. Huyu kijana msimuache nje kwa hiyo game nyingine inakuja. Hiyo game inakuja tunaenda kucheza na hiyo timu hiyo hapo mbele. Huyu kijana asiachwe. Ai, ni mkali manze, ni mkali.
Unatoa wapi usingizi kama ndugu yako Chelsea anacheza? Unatoa wapi usingizi kama your real brother wa London anacheza jamini? Wachana wale wa Manchester wana form coalition na Chelsea United. Bana, hakuna mambo kama hiyo. Wewe kwa hiyo Chelsea United umeona wapi jina Manchester? Hiyo jina Chelsea United umeona wapi jina Manchester bwana? Chelsea mandugu wangu, hakuna vile utatoa usingizi ama sijui tutoe usingizi wapi ulale kama Chelsea anacheza. Bana, mimi nilikuwa sure Chelsea wanapiga Hull City. Wameua Hull City vibaya sana. Bana 4-0. Ile kudingli. Na hapa Man U ingepoa Hull City. Man U ingepoa Hull City wangepiga na bao 5. Man U ni wanyonge. Wamekuwa tuna kisma tu ya timu kubwa kubwa tu, Tottenham, Liverpool, Man City, Arsenal. Na kuanzia hapo tumeona West Ham walioshika draw na walifunga dakika ya mwisho. Bana, Man U ni wanyonge bwana. Vunjeni hiyo ndoa. Vunjeni hiyo ndoa kabisa.
Ni mbaya.
Si hata wewe umeona the reason as to why I chose Chelsea over a relationship. Pedro Neto decided to tell me, relax baby girl. Sit down and relax. I'm going to give you the best Valentine gift you've ever received. A hat-trick. Tell me why I won't choose Chelsea. Imagine nyi mkideal na relationship drama, mi nitakuwa tu na post hat-trick ya Pedro Neto, na post win ya Chelsea. Mkipost gift pia mi na post gift enye Chelsea ilinipe. Nikiwaambia football is sweet, trust me, it's the sweetest thing, the second sweetest thing in this world.
Chanda chema huvishwa pete. Hawa ni Chelsea, wanakuambia blue is the color.
Nilisema sikusema. Nilisema mabao ni ngapi leo? 3 kwenda juu, na nikasema hiyo video ingine ngapi? Mabao ni 4. Saizi ni hat-trick, hat-trick of assist, hat-trick ya mabao. Hadi Delap anafunga hat-trick ya assist. Like anapeana assist 3. Na yeye Neto anafunga zote 3. Leo sisi Chelsea tumeharibika. Tukiweka hii effort pale EPL itakaa mbaya. Hii effort tunaweka hapa tuipeleke pale EPL. Manze itakaa mbaya. Tunatoka Palmer hat-trick, Neto hat-trick, Delap hat-trick ya assist. Kwanza huku FA yako na assist mingi sana. Sisi ni wanoma, sisi ni wakali. Ngoja mtaona. Leo hata sisemi Delap aende akakuwe mkulima, asikuwe mfugaji leo. Leo amejaribu amefunga hat-trick ya assist. Lakini hata vitu zingine alikuwa anafanya huko uwanja bado hazini convince nimpende. Anyway, sisi ni team Chelsea. Guza mwenzako mwambie keep the blue flag flying high. Hii ni team kubwa. Up the Chelsea.
Mafans wa Chelsea.
Yes.
London is blue.
Yes.
Blue is the color.
Kweli.
World champions.
Yes.
The inaugural indefeatable world defending champions pale kwa UEFA.
Yes.
Kikombe zote tumeshinda.
Yes.
The world champions. Yani hakuna kikombe hatujashinda. Hata hizi zingine tukishinda tunaweza pea Arsenal, tukishinda ingine tunaweza pea Man U.
Kweli. Yes.
Siku zote timu ni moja.
Kweli kweli.
World champions. Hakuna mtu ako na hii logo.
Sawa.
Ni Chelsea peke yake.
Asante sana.
Tupatane next time baba.
Haya.
Haya.
Chelsea wakipiga Hull City, Chelsea ya Rosemary bana, mniite kondoo. Chelsea haiwezi piga Hull City ya Rosemary. Rosemary mwenyewe alikuwa player pale Hull City. Ako na ile huruma. Amekuwa mpaka coach wa Hull City. Ara Chelsea itapigwa leo. Na sisi Stamford Bridge. Bana, Chelsea akishinda mwite kondoo bwana, hawezi piga Chelsea ya Rosemary. Hawezi shinda bwana.
Haya, mambo ni kama hayo. Mambo ni kama hayo. Mimi kwanza sijafurahia mimi. Sijafurahia. Hii ndio mlikuwa nafaa kupiga bao 8. Eh? Lakini Hedru, awini sabini tumechukua zetu ine safi. Double hat-trick, double assist hat-trick ya Delap na hat-trick ya Pedro Neto. Mambo ni kama hayo. Ukiona game mpaka Delap anapeana assist tatu. Unajua hiyo game iko mzito. Mpaka wanaekewa kina Meka, sijui kina Deri huko. Wanaekewa watoto hawajamaliza kunyonya, wametoka kufanya assignment wanakuja kucheza nao kwa uwanja. So mambo ni kama hayo. We are the Blues manzi. Hatujataka kujua sijui Hull City, sijui Rosenior alikuwa huko sijui nini. Anywho, leo Pedro Neto amekuwa fiti sana. Napewa flowers zake. Amepata hat-trick yake ya kwanza kutoka ingia Chelsea, the first hat-trick. Na ni bao kali kali. So, flowers zake twende nalo tupatane.
Watakwambia huyu kijana ni hatari, wengine watakwambia huyu kijana ni hodari. Kama ni kutamba ametamba zaidi ya kutaratamba, kama ni kufunga mabao naye amefunga mabao matofali kweli kweli, chuma kweli kweli, nyundo kweli kweli. Namzungumzia si mwingine bali ni Pedro Lomba Neto. Kijana Chelsea amepiga hat-trick katika mechi ambayo Chelsea wametoka na ushindi dhidi ya mwana Hull City. Inafurahisha zaidi ya kufurahisha Pedro Neto.
A hat-trick of assists. Where's this Liam Delap been all season? You're telling me it took Hull City for this guy to find his level. And Pedro Neto with a hat-trick. Bro, what a dominating performance from Chelsea. But it was expected. We didn't expect Chelsea to lose today. Come on, let's be honest here. If anyone thought Chelsea was going to lose to Hull, what are we doing here? Now, real talk, what are we doing here? But we need to give this man some praise. Yeah? This is not manager bounce anymore. Liam Rosenior is that manager. 8 wins, 2 losses. He has only lost to Arsenal and drew to Leeds. Bro, Liam Rosenior, wow. For me, right now, Chelsea have found their new manager. They have found their new manager. But like I said, stat padding. Absolute stat padding. Estevao got on the score sheet. Pedro Neto, hat-trick. They took the goal of Hato and gave it to Pedro Neto. But bro, yeah. Liam Rosenior, Chelsea, they're making a statement. They're making a big, big statement.
FA must really hate Manchester United for them to place them to play against Brighton. FA must really hate you guys. Eh? Saizi tuko na hat-trick. Neto with a hat-trick in the FA. Tunacheza na teams zenye hazijulikani, Wigan, Salford, sijui Charlton, funny funny teams. Lakini wewe uliamua ukapewa tu Brighton ndio utolewe kitambo. Anyway, hii kikombe tunabeba. Sisi kama Chelsea tunabeba FA. Amkeni, Pedro Neto ako na hat-trick. Ni player wa timu yako mgani amefunga hat-trick? Hakuna. Ni mgani amefunga FA hat-trick? Pedro Neto ako na hat-trick. Huyu kijana mwingine anaitwa Estevao Willian anataniwa na furaha, ashafunga bao yake. Kuna mwingine naona na hata sijaiona, sijui Derry, sijui what shows. Majina mpya mpya ndo zinacheza hii team, tunachezesha watu hata hawaeleweki majina huko. Anyway, I'm in love with this team. Niliwaambia mabao ni ngapi? Ngapi? Na ni kama tuongeza ingine. Chelsea ni timu kubwa. Sisi ni wale. Sisi ni wale waliochaguliwa na Mungu. Chelsea siku zote tukibeba hii FA. Wallahi, ngojeni tu.
Pedro Neto apimwe. Bwana Pedro Neto huyu winga wa Chelsea achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Yaani Pedro Neto ameharibika. Amepata rika yake akaharibika, ameshine leo. Ai, Pedro Neto hapana. Yaani Pedro Neto ufunga bao ya kwanza, bao deadly. Hiyo bao ya mtu wa mwenye akifunga hivi anakaa kwa machela miaka 5. Yaani bao ya pili kona. Nani anafunga kona jameni? Yaani anapiga kona kuanzia, yaani goal post ndio hii, kona ndio hii, apige hivi mpaka bao jameni. Kwani goalkeeper kazi yako nini pale kwa post ya City? Ma defender kazi yenu nini pale? Bao ya tatu, aya hapana bwana Pedro Neto. Bana huyu jamaa amekuwa worse. Ara huyu jamaa asipimwe saa hii. Bana hukumiwe na mahakama kifo. Ahukumiwe na tupone jameni. Sa Pedro Neto akaendelea na hii tabia hivi, akaendelea na hii mtindo hivi, bana atapeleka Chelsea bebe FA Cup. Lakini sasa shida ni ati kwamba hii mwaka Arsenal inabeba quadruple. 1 2 3 4, vikombe 4. Anyway, kesho watu wangu Tupatane pale Vanquish hapo Texas, hapo Kikuyu. Hapo tunaochia game kesho, ni mbaya. Ni kubaya.
I have to ask, what on earth happened in the first half where you thought you'd score? What happened?
I swear on my life, yeah, I almost ran off. Like, I thought it went in, and then obviously I was waiting for the ref to blow his whistle. Obviously, I should have just put it in the second time, but yeah, crazy.
I mean, we had a look. It's like 2 inches, if that, from going over the line.
Yeah, I don't know. It's silly from me, but I thought it went in.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't guess.
Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door.